Serikali itaimarisha zaidi huduma za hifadhi ya jamii kwa wanachama wake kwa kubuni utoaji wa mafao mapya na kuongeza kiwango cha malipo ya kiinua mgongo na pensheni. Madeni ya viinua mgongo vya wafanyakazi waliostaafu ambayo yapo hadi leo tutawalipa wafanyakazi hao. Tunaomba wastaafu hao wawe na subira. Sina shaka, Mheshimiwa Spika, kwamba juhudi hizi za kuimarisha utawala bora zinaungwa mkono na zitapata baraka zote katika baraza hili tukufu. Miundombinu. Mheshimiwa Spika, miundombinu ya kiuchumi ikiwemo barabara, bandari na viwanja vya ndege ina mchango muhimu katika kuongeza kasi ya kukua kwa uchumi wa nchi yetu na kuimarisha huduma za jamii katika shughuli zao za kila siku. Katika kipindi kilichopita, jumla ya barabara zenye urefu wa kilomita 124.7 kwa Unguja zilijengwa katika viwango mbalimbali na kilomita 203.4 za barabara zilijengwa huko Pemba. Kwa lengo la kuimarisha zaidi miundombinu ya barabara katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaendeleza kazi ya utunzaji na matengenezo ya barabara zilizokushajengwa na kufanya marekebisho katika maeneo yanayotuama maji ya mvua ambayo inaathiri ubora wa barabara hizo. Kadhalika tutakamilisha ujenzi wa barabara ya Jendele Cheju hadi Unguja Kuu Kaibona na barabara ya Koani hadi Jumbi ambazo zitajengwa kiwango cha lami kwa Unguja, na kwa upande wa Pemba barabara ya Ole hadi Kengeja, Mkajageni hadi Kangani, Finya hadi Kicha na barabara kutoka Mgagadu hadi Kiwani, na zote hizi zitajengwa kiwango cha lami. Kadhalika serikali itajenga jumla ya kilomita 160.8 za barabara ya kiwango cha lami kwa Unguja na katika maeneo mbalimbali ya mikoa yote, na jumla kilomita 51.1 kwa kiwango cha lami huko Pemba kwa maeneo ya mikoa yote ya Pemba. Barabara zote hizi zimefafanuliwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi mkuu ya mwaka huu ya ilani ya CCM, na mipango yake yote ya ujenzi tayari imepangwa. Kazi nyingine zitakazoshughulikiwa na serikali ni kuendeleza kazi ya uwekaji wa taa za kuongoza magari, kuweka taa hizo katika sehemu sita ili kupunguza msongamano na baadhi ya maeneo ya mji, hasa mji wa Unguja, Wete na Chake Chake. Vile vile karakana kuu ya serikali itaimarishwa kwa mashirikiano ya sekta binafsi kwa lengo la kuongeza ufanisi na utoaji wa huduma bora za kiufundi kwa taasisi mbalimbali za serikali na watu binafsi. Mheshimiwa Spika, kwa lengo la kuendeleza sekta ya usafiri wa anga katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itakamilisha ujenzi wa jengo jipya la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume ili kuongeza idadi ya abiria wanaotumia kiwanja hicho pamoja na kiwango cha mizigo ili kuongeza mapato ya serikali. Kiwanja cha ndege cha Pemba nacho kitapanuliwa ili ziweze kutoa ndege kubwa za aina ya Boeing 737. Jengo la abiria litajengwa upya na miundombinu ya huduma za abiria na ndege ya mizigo katika kiwanda hicho cha Pemba zitaimarishwa. Vile vile huduma za umeme zitaimarishwa na kukamilisha kazi ya ujenzi wa uzio wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Serikali vile vile itaendelea kuwapatia mafunzo na vifaa vya kisasa wafanyakazi wa viwanja vya ndege vya Unguja na Pemba, pamoja na kuimarisha huduma za zimamoto na usalama wa viwanja vya ndege. Katika nchi za visiwa kama Zanzibar, usafiri wa baharini ni shughuli muhimu, jambo linalosababisha haja ya kuwepo kwa bandari za kisasa ambazo ni milango mikuu ya biashara na chachu ya ukuaji uchumi na ustawi wa wananchi kwa jumla. Katika kipindi changu cha kwanza, jitihada za kuimarisha bandari zetu na shughuli za usafiri baharini zilichukuliwa na kupata maendeleo makubwa. Mheshimiwa Spika, kwa lengo la kuimarisha bandari katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itatekeleza mpango wa ujenzi wa bandari mpya ya kisasa ya kuhudumia mizigo katika eneo la Mpiga Duri.
Itakayojengwa baadaye mwaka huu kwa mkopo kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Watu wa China. Mambo yote katika ujenzi wa bandari hii imekamilika, tunasubiri muda wa kuanza. Vile vile bandari ya Malindi itaendelezwa kwa kuongeza vifaa vya huduma kwa abiria pamoja na mizigo. Bandari ya Mkoani nayo itaendeleza kwa kuipata vifaa vya kisasa kwa kuhudumia abiria na mizigo kadhalika. Aidha, bandari ya Wete nayo itatarajiwa kujengwa kwa juhudi za sekta binafsi, ambapo mwekezaji amejitokeza na ipo tayari kufanya kazi hiyo. Kadhalika gati ya Mkokotoni nayo itajengwa kwa kukamilisha kazi ya ujenzi wa jeti kwa ajili ya huduma za usafiri kwa wananchi, hasa wananchi wa Tumbatu, na usafirishaji wa mizigo kwa majahazi. Shirika la Meli na Uwakala litafanyiwa mabadiliko makubwa ili liweze kujiendesha kibiashara na baadaye kununua meli mpya ya abiria ndogo na moja ya mafuta. Aidha, kuhusu kuziimarisha huduma za usafiri wa baharini, serikali itahakikisha kuwa inaendelea kusimamia utekelezaji wa sheria na kanuni za usafiri wa baharini ili kupunguza ajali za vyombo vya baharini kwa kuimarisha utendaji wa mamlaka wa usafiri wa baharini. Nishati. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa nishati ya uhakika ni muhimu katika kuimarisha ukuaji wa uchumi na ustawi wa maendeleo ya wananchi. Mabadiliko na mafanikio makubwa tumepata nchini katika kuimarisha sekta ya nishati katika kipindi cha miaka 5 iliyopita mijini na vijijini kwa Unguja na Pemba. Visiwa vyote viwili sasa vina nishati ya uhakika. Umeme tayari umefikishwa kwenye vijiji 129 na kwenye visiwa vidogo vidogo kadhaa. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaendelea juhudi zake za kuufikisha umeme katika vijiji na visiwa vidogo vidogo vilivyobaki, ikiwemo kisiwa cha Fundo, ambapo huduma hizi zinatarajiwa kupatikana katika mwaka 2016-17, kwa lugha nyingine katika mwaka huu ujao wa fedha. Juhudi za kutafuta umeme wa nishati mbadala zimefikia hatua kubwa kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo, ambapo utafiti wa kutumia upepo unaendelea. Aidha, shirika la umeme la Zanzibar ZECO nalo litafanyiwa mabadiliko makubwa ili liweze kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi na liweze kujiendesha kibiashara. Uchimbaji wa mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, natanguliza shukrani zangu kwa waliokuwa wajumbe wa baraza hili tukufu la nane kwa mijadala ya kina walioiendesha juu ya swala zima la uchimbaji mafuta na gesi. Juhudi zao zimetuwezesha kufikia hatua hii nzuri tulionayo leo. Rasimu ya mswada wa sheria na mafuta na gesi hivi sasa ipo katika hatua nzuri, na matumaini yangu ni kuwa baada ya muda si mrefu italetwa katika baraza hili tukufu la wawakilishi wa Zanzibar kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa. Jiandaeni kuifanya kazi hiyo nzuri kwa niaba ya nchi. Nataka muifanye kazi hiyo kwa uhakika, kwa umahiri mkubwa na kwa ufanisi mkubwa. Kwa mara nyingine tena nimpongeze kwa dhati Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuhakikisha kwamba kabla ya kuondoka kwake madarakani suala la Zanzibar kuchimba mafuta yake wenyewe linapatiwa ufumbuzi. Tulishirikiana kwa dhati Katika kulipatia ufumbuzi suala hili. Hivi sasa Zanzibar ina uwezo wa kisheria wa kuchimba mafuta yake kwa mujibu wa sheria namba 21 ya mwaka 2015 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina shaka baraza hili la tisa litasimama imara katika kuendeleza pale tulipofikia katika kipindi kilichopita na litahakikisha katika utungaji wa sheria tunatimiza tunazozihitaji ili tuweze kuyachimba mafuta na gesi na kufaidika na nishati hii muhimu.